Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo ikiwa ni Jumaa ya kwanza na azma ya kuiregesha khutba ya Ijumaa na sala yake ndani ya msikiti huu Masjidul Khairat, maudhui yetu ya kwanza kabisa ambayo tutaishi nayo ndani ya Ijumaa hii ya leo na Ijumaa itakayofuatia bimaunatillahi subhanahu, kwa msaada wa Allah tabarak wa taala, ni maudhui juu ya fadlul Qur'ani al-azim, fadhila za Qur'ani tukufu. Ikhtartu hadha al-mawdu'a, nimechagua maudhui hii liahamiyatihi, kwa sababu ya umuhimu wake na kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni jukumu la kila Muislamu ya kwamba hii Qur'ani, man tamassaka bihi naja, yule ambaye kwamba atashikamana na hiyo Qur'ani atakwenda kufaulu mbele ya Allah tabarak wa taala. Waman tarakahu halak, na yule atakayeiacha hiyo Qur'ani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuangamia. Qur'an na utukufu wake au fadhila za Qur'ani ile ambayo kwamba leo kila mmoja kaisusia na kuigura, ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam atakwenda kushtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala, akimfungulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shtaka zake, akimweleza Mola wake, akimwambia ya kwamba hakika ya watu wangu ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, waliichukua hii Qur'ani ya kwamba ni kitu cha kugurwa, cha kuachwa, hakina maana. Hili ni shtaka la Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya Allah tabarak wa taala, akishtaki umma wake ya kwamba Qur'ani watu huko duniani walienda kuitupilia mbali, walienda kuiacha na kuisusia, wakaona kwamba Qur'ani ni jambo la kuachiliwa mbali. Na leo ukiipata nyumba inasikilizwa Qur'ani kila asubuhi imewekwa Suratul Baqara, au kila jioni imewekwa ruqya, inasikilizwa Qur'ani, ama inasikika nyumba inasomwa Qur'ani. Tena sio watu wanaosoma ima kwa TV ama kwa redio au kwa simu zao. Fahamu zama hizi nyumba hiyo ina mtu ambaye kwamba ni musab bisihr au almas. Fahamu nyumba hiyo kuna mtu ndani yao ni msibiwa wa matatizo ya kiuchawi au majambo ya mashaitani wa kijini. Ndio utapata Waislamu hao wanasema nini? Qur'an. Ama wale ambao kwamba wanaamka daima wakiwa na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema Mtume ni'matani, neema aina mbili, maghbunun fihima, zimesaulika neema hizo kwa watu. Akasema asihhatu wal faragh, watu wamekwenda kujisahau na kughafilika kwenye habari ya afya na wakati. Wanapata wakati wanapiga roho pasi, wanauchezea wakati, wanapata afya wanavuruga afya zao. Neema hizi zimekwenda kutupiliwa mbali na kusaulika kwa watu wengi. Kwa hiyo ukipata nyumba inasoma Qur'an zama hizi, ama inasikilizwa Qur'ani, ama ukamkuta binti anayesoma Qur'ani sana nyumbani kwao, ukifuatilizia ni taratibu aliyowekewa na sheikh wake wa ruqya kwamba wewe unatakiwa kudumisha Suratul Baqara na suratul Ra'd na suratul Jinni na suratul Safat. Sasa anadumu na sura hizo kwa sababu ya matatizo ya mashetani yaliyomzunguka. Ama wale waliokuwa na afya tele, Qur'ani imeachwa. Na yule ambaye kwamba Qur'ani hakuisoma, utampata kila wakati simu yake nasoma Qur'ani au redio yake au TV yake anasikiliza, kwa sababu ya matatizo ya uchawi au nyumba hailaliki. Lakini haisomi Qur'ani hiyo ama haisikizwi kwa imani ya nyoyo, kwa ridhaa ya nafsi, kwamba wanadamu hawa, Waislamu hawa wanaipenda Qur'ani, ni wapenzi wa Qur'ani. Ndio sababu leo ikiwa ni hutuba ya kwanza baada ya kuistopisha hutuba ndani ya msikiti huu kwa muda, tunazungumzia fadhila za Qur'ani ili wale wanaosoma Qur'ani wawe na juhudi kubwa, wakifahamu wanachokifanya ni jambo adhimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanachuoni, akrama Allahu azza wa jalla hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu ameutukuza umma huu wa Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, ameutukuza Allah bil Qur'an. Na tukuzo hilo ama utukufu huo si kwa sababu ya majumba aliyokwenda kuyajenga mazuri, wala si kwa sababu ya afya na viwiliwili vilivyonona, lakini Mwenyezi Mungu ameutukuza umma huu kwa sababu ya Qur'an. Allah ameupatia umma huu Qur'ani, alladhi fihi naba'u ma qablaha, Qur'ani ambayo imekusanya ndani yake, imebeba ndani yake habari zilizopo kabla ya Qur'ani kuwepo. Qur'ani hii ambayo leo inasomwa, inahifadhiwa, ndani yake imebeba ujumbe na risala za wanadamu na manabii waliotangulia. Wa qabla al-maji'i al-Qur'an, kabla Qur'ani Mwenyezi Mungu hajaileta, kulikuwa na matukio mbalimbali huko nyuma. Matukio hayo Mwenyezi Mungu akayanukuu ndani ya Qur'ani. Kwa nini? Ibratan li ulil albab, ije kuwa ni mazingatio kwa wenye akili. Vile visa vya manabii na vya majabbar waliotangulia na wakosefu waliotangulia vimetajwa ndani ya Qur'ani, ibra, kwamba ije iwe ni mazingatio. Walioishika dini, faida walioikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walioipiga dini mateke, hasara walioikuta mbele ya Allah Tabarak wa Ta'ala. Qur'ani imetaja ili mimi na wewe ambao kwamba tuko duniani leo tupate ukumbusho. Sasa Qur'ani hii ubora wake wa kwanza na fadhila yake ya kwanza, annahu, ya kwamba hiyo Qur'ani fihi naba'un ma qablaha, ndani yake muna habari, muna maelezo, muna vumbuzi ya masala yaliyokuwepo kabla ya ujio wa Qur'ani. Wa khabaru ma ba'daha, na vile vile ndani yake Qur'ani kuna habari zinazokuja baada yake. Imetaja mpaka itakayokuwepo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awala shay, jambo la kwanza, kitu cha kwanza alichokiumba ni kalamu. Aliumba kalamu kwanza Allah Tabarak wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akaiambia, ewe kalamu, uktub, e kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Allah, wa madha aktubu ya Rabb, niandike jambo gani e Mola wangu, niandike habari ipi mimi? Allah akaiambia kalamu, uktub maqadir al-khalqi ila qiyam saa, andika mipango ya viumbe, maisha ya viumbe vyote mpaka kiyama kisimame. Andika mipango ya wanadamu, maisha yao na hali zao na harakati zao. Andika habari ya majini, harakati zao na maisha yao na hali yao. Andika habari ya malaika, maisha yao na mambo yao na kila kitu chao. Andika habari ya viumbe vyote mpaka kiyama kisimame. Qur'an, kalamu ikaanza kuandika majambo yote ambayo yanatokea leo, Maisha yote yangu na yako na wote waliokuwepo, maisha yao yaliandikwa siku hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua mipango hiyo na habari hiyo iliyoandikwa na kalamu akaiweka miaka 1000. Miaka 1000 akaweka katiba yake huku kaa huku, mipango yote iko tayari kwamba kuna kiumbe mwanadamu atakuja, kuna manyani atakuwepo, kuna nguruwe atakuwepo, kuna malaika, kuna majini, kuna kadha wa kadha, maisha yao yatakuwa hivi mpaka mwisho. Habari hii Mwenyezi Mungu akaiweka miaka 1000. Qur'an imekuja kuyataja yote hayo yaliyokuwepo kabla ya Qur'ani, yatakayokuja baada ya Qur'ani yote. Wa huwa al-faslu laysa bilhazal, na Qur'ani hii tuliyokuwa nayo ni Qur'ani iliyokuwa kati na kati, haipiti na wakati wala haizeeki. Walioipata wakati wa Mtume Qur'ani ni ile ile, walioikuta wakati wetu ni hiyo hiyo, walioipata babu zetu ni hiyo hiyo. Kwa hivyo akasema mtu, sisi hatukusoma bwana, huyu alikuwa dunia gani? Kama leo kituo kiko hapa cha kuhifadhisha Qur'an, kituo hiki kikae miaka 20 bimaunatillah, kwa msaada wa Allah tabarak, miaka 20. Alafu atokee mtu ardhi hii aseme mie bwana sikupata wakati wa kusoma bwana. Aina kunt, ulikuwa wapi? Leo masala haya tunakuta kwa ndugu zetu, kwa shangazi zetu, kwa wajomba wetu. Bwana sisi tupata wakati wa kusoma bwana, kwani alipita dunia ipi? Na wale ambao kwamba hawasomi saa hii Qur'ani, vijana wanapitia ulimwengu gani? Wa huwa al-faslu, Qur'ani ni kitabu ambacho kinaweka mambo kati na kati, walaisa bilhazal, na ubora wake ni kwamba Qur'ani haipitwi na dakika hata moja, haipitwi. Kwamba sasa wakati wetu huu tuliokuwa nao na Qur'ani mambo hayo hayaendani. Habari hii kwenye kitabu cha Allah hakipo, kwamba eti sasa hivi zama zetu maisha yetu hayaendani na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Bana, haiwezekani tena tukifanya harusi alizozifundisha Mungu na mtume wake, bana mambo haya kila wakati tukizikana alipotaka mtume na Mungu wake, mambo haya hayaendi. La. Kuzikana ni kule kule kulikofundishwa na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Harusi ni zile zile, lakini kwa sababu tunaona kwamba harusi ya Qur'ani haiwi tunavyotaka sisi, bana harusi atakavae kaunda suti, itandikwe zulia nyekundu na yeye kama devil, pawe na jukwaa, acheze na mwanamke aliyekwenda kumuoa, atoke mbele za watu kifua kiko nje, mgongo nusu uko nje, hapo ndio anaonekana ameoa. Lakini akija sasa bwana harusi avae kanzu, avae kofia yake vizuri, aende akaoe, tena wende watu wawili watatu tu. Akisharudi msikitini hapo, bana jamani, ninaoa mimi salatul fajr, itakuwa ni kiyama. Ama ninaoa bana salatul dhuhur, itakuwa ni tatizo. Bana umeoa vipi bana, sasa tujui. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa na sahaba wake, ya Rasulullah, mimi jana ninaoa. Mtume anamuuliza, athayibun am bikrun, uliyemuoa hiyo jana ni bikra au ni mzee? Umeoa mwanamke mwanamwali ama umeoa mwanamke kwisha? Huyu ni mtume wa Allah anapewa habari ya kuwa baada ya nikaha imekwisha. Haya, leo oa bila babako ajui, alafu uje umwambie tena baada ya hata wiki, mzee bana, mimi naoa juzi. Ah, huyo wako mimi simjui. Na mjui kweli. Kwa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani hii ambayo leo tuko nayo, wa huwa al-faslu, ni Qur'ani ambayo majambo yake hayavunji mtu mgongo wala hayagandamizi mtu, ni majambo ya kati na kati. Qur'ani nyepesi, walaisa bilhazal, na wala haipiti na wakati. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, atakayetupilia mbali Qur'ani kwa jeuri, Mwenyezi Mungu atamnyosha.
Waman ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allah, na atakayetafuta uongofu, atakayetafuta maisha mazuri nje ya Qur'an, Mwenyezi Mungu atampotosha, Mwenyezi Mungu atamtweza. Atakayekuwa maisha yake anaenda nje, anatembea nje ya mafundisho ya Uislamu, lazima ataishi kwenye dhiki, lazima. Wa huwa hablullahi almatin. Qur'ani hii ni kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imara. Atakayekamata kamba hiyo, wallahi haina siku itakapokatika. Qur'an ni kamba ya Allah tena iliyokuwa imara. Wa dhikri alhakim, na ni utajo wa hekima. Wa siratu mustaqimin, na vile vile Qur'ani ni njia iliyonyooka, haina kona kona. Anayeishi na Qur'ani maisha yake yako barabara, hana vichochoro chochoro vingi. Wa huwa alladhi la tazighu bihi lahwa, Qur'ani ndicho kitabu ambacho kwamba hakigeuzi na matamanio, yani hakiendi na matamanio ya mtu. Ni lazima sisi tuifuate Qur'ani inavyosema. Wala yashba'u minhu ulama, wala wale wanachuoni hawatosheki kwenye Qur'ani, hawashibi. Kila siku wanazama na kuzama na kuisoma na kuitafuta inasema nini. Acha mimi na wewe leo tukishika Qur'an tukisoma hivi aya mbili tatu, usingizi, miayo, udhu kuharibika. Bwana ustadhi, kishika msafu mie udhu hapo kusharibika, wewe una hatari. Mgakwambia bwana, ukisoma Qur'ani mimi nasinzia bwana, wewe una hatari. Yani wakati unaongea na Allah tabaraka wa taala unalala, wallahi uko kwenye hatari. Sawia leo, hebu tupige mfano tu, umeenda kwa kiongozi fulani, mtawala fulani, yeyote, ima ni chama ni yule wa chini, au kwa chifu, au kwa CS, au kwa mbunge, au kwa waziri. Umepewa nafasi bwana, nenda ukasema mashtaka yako na mambo yako kule. Ukafika umeongea maneno mawili matatu, alafu unasinzia. Bana alikuwa ninakuja. Hebu jiulize, taswira hii inakuwa vipi? Sasa leo anatokea mwanadamu anakuambia mimi nikisoma Qur'ani bwana nasinzia. Yaani akishakamata maneno ya Allah tabarak wa taala ndio usingizi unamzidi. Au mwingine akishakamata kitabu cha Allah tabarak wa taala ndio hewa zinamwagika, yani anatoa upepo tu. Ah bana, mimi hata nikashika Qur'ani bana haina haja kwa sababu navunja udhu kila wakati. Wewe una hatari ndugu yangu. Wako tunakutana nao. Yani yeye inapokuja amri ya Allah ndio usingizi, inapokuja habari ya Allah ndio udhu hakuna. Sasa wale waliotangulia wanachuoni, la yashba'u min, hawatosheki kwenye Qur'an, hawashibi. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah anazungumza kwenye maneno yake mazito, anasema lau tuhirat qulubukum, lau nyoyo zenu zingesafishwa, lau nyoyo zenu zingekuwa tahara, lau nyoyo zenu zingekuwa safi, zingekuwa radhi na Allah, ma shabi'tum min kalami rabbikum, wallahi msingetosheka kwenye maneno ya Mola wenu, msingetosheka. Lau nyoyo zingekuwa nini? Tahir. Lau vifua vingekuwa visafi hivyo, basi watu wasingelishiba kwenye usomaji wa Qur'ani, wasingeshiba. Kila siku angejaribu Muislamu afanye juhudi kubwa, asiyeijua aijue, anayejua aisome, asingeshiba. Lau ingelikuwa Muislamu huyu kifua chake ni kisafi. Haya ni maneno ya sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu.
Kwa hiyo ikiwa ni sahaba huyu anawaambia masahaba wenzake wakati huo, haambii sisi. Sikiza maneno haya yanaelezwa masahaba na sahaba mwenzao wa Uthman, anawaambia wenzake, jamani, lau nyoyo zenu zingelikuwa safi basi msingeshiba kwenye usomaji wa Qur'ani. Anauawa Uthman saiman qari'an liQur'an, anauliwa siku hiyo Uthman amefunga na anasoma Qur'an. Sisi watu wetu wanaokufa vizuri wanakufa wapi? Bana, mashallah mashallah, kafa vinono. Wale wadigo yana kufa vizuri, wale kufa vizuri ankunya. Wale kufa vizuri, wale kufa vizuri amekauka, yani mikono imejikunja, ndo atafuta mafuta ya nazi ya kando kando afungue mikono, hata kufa vizuri huyo. Huyo ankufa vizuri. Kwenye jamii zetu ankufa vizuri huyo basi. Anakanda kanda ile mikono isikunjane, anakandwa kandwa ile nyosho nyosho, anasubiri mjomba wake yuko Nairobi yaja. Lakini tuangalie waliokufa vizuri. Uthman ibn Affan, Mtume anasema ma dharra Uthman baada al-yawm, hana tena madhara Uthman baada ya leo. Siku gani hiyo? Kuna siku Uthman alifanya matendo mazito mpaka Mtume akambashiria kwamba hana tena madhara huyu. Lakini huyu aliyeambiwa na Mtume hana madhara, alikufa anasoma Qur'an, tena amefunga na anakufa kwa upanga. Sisi leo tukiona mtu ameuawa tunaona ameumia sana kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tumwangalia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aliyewaambia masahaba wenzake, lau tuhirat qulubukum, lau nyoyo zenu zingelikuwa safi jamani, ma shabi'tum min kalami rabbikum, msingelipata kushiba kwenye usomaji wa maneno Mola wenu. Leo Muislamu hajui chochote, kamuuliza bana, mimi najua zile sura ndogo ndogo. Hizo sura ndogo ndogo muulize gani? Ama ambaye zisome hizo ndogo ndogo. Kiama chako utaitafuta msafuni, haiko hiyo sura alosoma. Haiko. Hiyo sura ndogo ndogo zinazojulikana na Waislamu hawa waliopo dunia hii. Wallahi mwambie kufungua Qur'ani uzisome, hazijui. Zina makosa kuanzia mwanzo wa harufi mpaka mwisho wa hiyo sura, makosa yote. Nafaa kwambia mimi najua sura ndogo ndogo, unajua tupata tena kusoma sisi. Ndugu zangu, wala tanha ajaibuhu, Qur'ani hii maajabu yake hayakomi, hayaishi, kila siku maajabu yake yanaendelea. Ina miujiza Qur'an. Qur'ani ni sehemu ya maajabu kwa wale wanaosoma Qur'ani. Kwa wale waliokumbatia Qur'ani wanaona majambo mazito humo, wanaishi maisha kimaajabu maajabu humo. Man qala bihi sadaq, yule atakayezungumza kuitumia Qur'ani basi atakuwa anazungumza ukweli. Wa man amila bihi ujir, na yule atakayefanyia kazi Qur'ani analipwa na Allah tabaraka wa taala. Wa man hakama bihi adal, na yule atakayetoa hukumu kupitia Qur'ani basi hukumu yake itakuwa ya uadilifu. Wa man daa ilayhi hudiya ila sirati mustaqim, na yule atakayeita watu kupitia Qur'an na yeye ataongozwa kwenye njia iliyonyooka. Ahibai alkiram, Qur'ani hii hapa tuko mwanzo mwanzo, hatujagusa hata Qur'ani moja ama hata aya moja, bado tuko mwanzo mwanzo. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyo, maajabu yake hayana ukomo, na atakayezungumza kuipitia Qur'ani atakuwa daima anazungumza akwali zilizokuwa sawa, na yule atakayetendea kazi Qur'ani kwa namna yoyote, ujir, anapata malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waqad wasafahu Allah, Na Mwenyezi Mungu amekwenda kuisifu hii Qur'ani akisema bi awsafin adhima, tena kwa sifa zilizokuwa nzito nzito, akisifu kitabu chake. Minha, miongoni mwa hizo sifa, annahu hadiyun lilmuttaqin au hudan lilmuttaqin. Sifa ya kwanza ni kwamba Qur'ani ni uongofu kwa wacha Mungu. Wale wanaomcha Allah tabaraka wa taala, wakiisomewa Qur'ani, wakiisikia Qur'ani, wakaisoma wenyewe kwa midomo yao Qur'ani, wanapata kuongoka, wanapata mabadiliko, wanapata maisha mengine tofauti na yale waliokuwa nayo. Yaqulu Allah, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi. Hicho kipi? Qur'an ni kitabu ambacho kwanza hakina shaka ndani yake. Yale yanayotajwa ndani si majambo ya shaka shaka ya guessing power. Haqiqatul umur, ni majambo ya hakika kabisa. Kwa hiyo Qur'ani hii lolote ambalo kwamba limetajwa ndani halina shaka. Ikiwa ni ahadi ya pepo ni ahadi ya ukweli, na kama ni ahadi ya jahannam ni ahadi ya ukweli, hamna wasiwasi hapo. Na ikiwa ni ahadi ya Qur'ani kwamba atakayesoma ama kusomewa atapata shifa, ni ahadi ya ukweli, hamna wasiwasi juu ya hilo. Sasa sifa yake hii Allah sema hudan, ni uongofu, ni mwelekezo, ni mwelekeo mwema kwa kina nani? Kwa wale wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza maamrisho ya Allah jalla jalaluhu na kuepuka makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio maana ya kumcha Allah. Wale wote wanaojitahidi kutekeleza maamrisho ya Allah na wakajitahidi kuepuka makatazo aliyokataza Allah, hao ndio wacha Mungu. Wala usikae ukafikiria kwani wacha Mungu anakaa vipi mpaka uwe mweupe basi kaoge na jiki. Hauchaguliwi ucha Mungu kwenye kuwa mweupe, wala utazamu uchaji Mungu kwenye kuwa na senti nyingi, bali uchaji Mungu unatazama kwenye maamrisho ya Allah tabarak wa taala na kwenye makatazo ya Allah tabarak wa taala. Ikiwa kweli tunajitahidi kuyatekeleza aliyotaka Mwenyezi Mungu na tukajitahidi kuyaepuka aliyokataza Allah, basi huo ndio ucha Mungu wenyewe. Huo ndio ucha Mungu. Qur'an kazi yake ni kuongoza watu hao. Wa huwa huda linnas, na si kwa wacha Mungu peke yake, bali Qur'ani pia ni uongofu kwa watu wote. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani hiyo, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeshukishwa ndani ya Qur'ani, hudan linnasi, Qur'ani ambayo sifa zake ni kuwapatia uongofu watu, wa bayinatin min alhuda, na ni ubainifu kutoka kwenye uongofu wote, unabainisha majambo yote. Ndio pale unampata mtu hakuwa Muislamu kabla, lakini alisikia tu miongoni mwa aya za Qur'an. Kaja msikitini katafuta imamu, mwalimu yuko wapi? Bana, mimi nataka kusilimu. Jambo gani limekufanya usilimu? Mwenyewe tu. Mwenyewe tu. Nini? Qur'ani ni uongofu kwa watu na vile vile ni uongofu kwa wacha Mungu. Hizi ni sifa zake. Ataibu na dhanb kama la dhanba lahu. Hamdan yuwafi na'imahu wa yukafi'u mazidah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ahibai alkiram, huu ni mwanzo wa kugusia kitabu chetu kitukufu ambayo ni Qur'an, ili kuonyesha umuhimu wake katika maisha yetu ya leo duniani na kesho akhera, na kwamba kuna uwajibu wa kila ambaye kwamba hajapata kuisoma Qur'ani, wallahi apate wasaa walau mchache aisome Qur'ani. Tukiyatazama maneno ya mwanachuoni al-Imam Ibn Baz rahimahullah, anasema hathu auladakum ala almasajid, waimizeni vijana wenu na watoto wenu kushikamana na habari ya misikiti. Wale waliojaliwa kupata watoto katika wazee na vijana wakajaliwa kupata watoto wakati huo, basi waimize watoto wao habari ya nyumba za Allah, kwamba yule kijana wako wa miaka 3, 4, 5, 6 mshike mkono njone msikitini. Akifikia miaka 7 kuendelea, mtafutie pahali akisome kitabu cha Allah tabarak wa taala. Waimizeni hao watoto habari ya nini? Ya misikiti. Lakini hebu tuangalie wazazi wetu wa zama hizi. Je, wanawahimiza watoto wao habari ya misikiti? Bana, watoto wa siku hizi bana hawasikii, wanasumbua, watatulia vipi? Tununue TV nyumbani kubwa, tuwaekee na dishi, tuwaekee na wifi, ili wakiangalia angalia katuni na sisi tupata kupumzika. Ati eti kitulizo cha watoto wao ni watoto wao kuangalia cartoons. Yaani mtoto anayejua remote zaidi yako na yangu, akishikamata hivi tuna miaka 3, anagusa, anawasha, anaingia kwa YouTube, ana search, anaandika, maana ana search kila anachokitaka. Bana, watoto siku hizi ni hatari bana. Ukifanya mchezo na kuua hao. Hao ndio wazazi wa zama hizi, hasara kubwa hiyo. Hiyo ni hasara. Ukishaona mzazi eti yeye kuwatuliza watoto wake ni kwenye runinga, kuwatuliza watoto wake ni kuwapatia masimu kila mmoja lake, kuwatuliza watoto wake bana, mimi nawafanyia kila kitu ili wasiende kwa watu kuomba omba. Haya, muulize wanajua nini ndani ya kitabu cha Mungu hao watoto? Anajua siku hizi bana wameshikika na skuli, sasa ukiwaacha huku huko na wanachelewa, atakufa na wewe utakufa. Yaani madai ni kwamba ukimpeleka madaris kuhifadhi Qur'ani atachelewa, huku programu za zama hizi sizo, programu sizo hizi. Kwa hiyo akishachelewa kidogo mtoto ataachwa nyuma. Unakumbuka kwamba atakufa huyu? Ama yeye mwenyewe anajua kwamba atakufa? Na leo angelizingatia kwamba atakufa, asingedai madai ya kipuzi kwamba kuhifadhisha mwanawe Qur'ani ni kuchelewa. Afadhali nimwache kwanza asonge songe mpaka maliza form 4, alafu ndo atakwenda asome. Uongo, atafuta bangi ama atasoma Qur'an? Niambieni, nani ambaye amaliza form 4 afuti bangi? Yuko. Atakaa akule mugoka avute bangi, ama atakuja akaa asome kitabu cha Mungu msikitini? Na akipatikaniwa ni 1 kwenye 100. Huyo atakayemaliza form 4 alafu akubali acha nikakae sasa nisome Qur'ani nihifadhi. Akija ulimi umepinda mgumu, mwalimu aregelee haya mpaka ashike tama. Kupigika hapigiki. Tena ukimuuliza amejileta mwenyewe, si mzazi wake, akajileta mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo ameona hapana bwana, mimi ni hatari. Yeye mwenyewe kwa ridhaa yake aje sasa anataka kusoma, si mzazi wake wala mzazi hana haja. Mimi wewe Hamisi alioza kabisa, nimaliza pesa zangu, amaliza form 4, badala ya tafuta vibarua, hata na mwana akasome Qur'an. Hii ni masaibu ambayo tuko nayo na tunakutana nayo na tunaishi nayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, nikimalizia hotuba hii, Ni kwamba anatakiwa Muislamu yeyote aimize mtoto wake habari ya msikiti kwanza, wa ala hifdhi kitabillah. Kisha Imamu Ibn Baz anamalizia akisema, wahimizeni vile vile kuhifadhi kitabu cha Allah, wahimizeni wahifadhi kitabu cha nani? Cha Allah. Walakum mithlu ujurihim, na nyinyi wazazi mnaowahimiza watoto wenu mtapata mfano wa malipo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtalipwa na Allah sawia na matendo yao na ibada zao na Qur'ani yao. Sasa kama wewe hukupata wakati, basi muhimize mwanao ahifadhi Qur'an. Hablullahi almatin, ni kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena iliyokuwa imara kabisa, na ni uongofu kwa wacha Mungu, na vile vile ni uongofu kwa binadamu wote. Hii Qur'an, ili uone uzito wa Qur'ani na Uislamu. Juzi nikiwa ndani ya gari natoka mjini, kuna mama mmoja nyuma ya siti huko na jamaa mmoja mgeni mgeni katoka bara, yuataka tu afike feri, wanapiga stori zao, wataka afike feri aone bahari, lakini hapajui feri. Akaambiwa na ule mwenzake aliyotangulia huku zamani, mimi nitashukia hapa, lakini huku Mombasa hakuna shida, sio kama kule kwetu ukauliza pahali utapotezwa. Huku Mombasa watu ni watulivu, hawana fujo na mtu, hawana gharama na mtu, watu kamuuliza yote atakuelekeza kisasa. Ni nini kinachofanyisha hivyo Mombasa? Kwa sababu ya Uislamu, sio lingine. Kinachofanya kwamba watu wa Mombasa ni watu wa amani, sio wapuzi wapuzi, sio waongo waongo, wanajitahidi, ni kwa sababu ya Uislamu wao. Sasa kuna faida gani mtu akuulize feri ni wapi, umwambie feri ni huko, na kumbe unajua feri ni huko? Kuna faida gani? Sasa huko kwao ni hivyo. Ukimuuliza hapa Kigombangu wapi, anakuelekeza kwingine Luka Nyongo. Lakini njoo Mombasa, mimi nataka Ukunda bwana, wapi? Anakupeleka hapa kwenye gari, hizi ndio gari za Ukunda, watu wa Mombasa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, sio lingine. Kilichofikisha watu kufikia upeo huo ni kwa sababu ya dini ya Mungu. Ndio pale unamchukua mtu mpaka kwenye gari za Ukunda, wala hutomuelekeza bana, njoo hii ndio matatu ya Ukunda bana, konda huyu ajua anakokwenda, mpeleke Ukunda huyu. Hatuko hivyo sisi, ni kwa sababu ya Qur'an. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر الله أكبر.